Kwa mzuri, timu zote zimecheza vizuri, mchezo ulikuwa wa ushindani, lakini nimeona kama Yanga wamepata ushindi baada ya kucheza vizuri zaidi, lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli. Na leo ni siku ya kumbukumbu ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu Mheshimiwa Rais aingie madarakani. Kwa hiyo imekuwa ni siku njema kwa sababu tumepata fursa ya kupata burudani, lakini vile vile tumepata nafasi pia ya kusikia mafanikio kwenye sekta ya michezo ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri, tumefurahia kwa kweli. Tumepata burudani ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia tumepata nafasi ya kusikiliza mipango ya serikali.
Mchezaji gani alikuwa kivutio zaidi kwako? Na ukipewa nafasi ya kumpa man of the match utampa yeye?
Bwana, mimi kiukweli kabisa sijui ni upendeleo, lakini mimi namuelewa sana Fiston Mayele, anajitambua sana, anacheza vizuri sana kwa kweli.
Mayele.
Unaiona wapi Yanga hii sasa ya sasa?
Kwa kweli timu nzuri, wanacheza vizuri na naamini kabisa wataendelea kufanya vizuri kwa sababu tumeona ni timu ambayo ina muunganiko mzuri, na kwa kweli Yanga safari hii imekuwa tofauti na ile ambayo tulikuwa tumeona miaka ya nyuma. Wanacheza vizuri kwa kweli, tukisema katika ukweli.
Kiongozi, ligi ya msimu huu unaionaje?
Hakuna ligi ngumu kama ligi ya msimu huu. Timu nyingi zimejiandaa vizuri na timu ni nzuri sana. Ni mchezo wa ushindani na nimefurahi kwa mara ya kwanza katika ligi yetu kwamba mtu anaweza akafungwa popote akashinda popote. Umeona katika hivi sasa timu zinashinda ugenini na timu nyingine zinafungwa nyumbani. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ligi yetu imekuwa na ni ligi nzuri sana. Kwa hiyo hii pia ni kwa sababu ya wadhamini waliojitokeza ambao wameweka fedha katika timu hizi, na hapo ndio inakuja sasa maana nzima kwamba mpira huu unahitaji uwekezaji mkubwa, sababu tumeona timu zimebadilika sana kwa na ligi na ushindani, na imekuwa ni ligi nzuri sana.
Kiongozi, pengine labda unawaambia nini watu waliokuwa na dhana kwamba Yanga ikifika mzunguko wa pili wanakata moto? Tunaona sasa hivi kila mchezo napata matokeo chanya.
Kwa hilo siwezi kulisemea sana kwa sababu unajua dhana za kila mtu ana maoni yake ya kuweza kusema, lakini kiukweli tu ni kwamba unaona timu zote, sitaki kusema Yanga tu, timu zote zilivyoanza ndivyo ambavyo zinaendelea hivyo hivyo. Hamna timu yoyote ambayo imekata upepo. Unaona kabisa kwamba na hivi sasa timu nyingi zinazidi kuimarika zaidi. Ukiangalia KMC ilivyocheza na Yanga kule Songea na leo ni tofauti. Kwa timu zinaendelea kuimarika sana, na hiyo ndio inakuwa ladha ya mpira wa miguu inaongezeka vizuri zaidi.
Wachezaji wetu wazawa waige nini kutoka kwa wachezaji wa kigeni, kwa sababu wanapokuja hapa wanafanya vizuri?
Lipo jambo kubwa sana la kujifunza kupitia wachezaji hawa wageni, na kwa kweli wachezaji wetu lazima wajifunze kupitia wao kuweza kujifua zaidi na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wanatoa somo kubwa sana. Yeah.
Shukrani sana.
Mheshimiwa, kwa unavyo mashabiki wa Yanga baadhi wanasherehekea, wanaamini mwaka wa kwao na watakuwa mabingwa, lakini kimpira chochote kinawezekana. Kwa mtazamo wako unaipa asilimia ngapi Yanga za kutoa taji na Simba unaipa asilimia ngapi?
Ligi hii ni ngumu, na hii ligi sio ya utabiri, ni ligi ya ushindani. Nafikiri mpaka tukifika mwisho ndio naweza kusema ligi ni ngumu sana. Kila timu imejipanga vizuri, zinacheza vizuri. Kwa hiyo huwezi kusema leo kwa sababu mechi bado ziko nyingi sana na huwezi kujua nini kitatokea huko mbele.
Na mashabiki wa Yanga wanaoshangilia sasa hivi wakiamini wao mabingwa?
Safari bado ndefu, lazima tukubali hiyo. Safari bado ndefu, bado ziko mechi nyingi sana zinakuja huko mbele. Kwa hiyo lazima kuendelea. Kila timu imejipanga vizuri, kwa hiyo bado siku ya mwisho ndio tutapata kupata jibu vizuri zaidi, lakini kwa sasa hivi ukisema bado sana kwa kweli. Mechi ziko nyingi sana.
Shukrani sana. Asante.
Shukrani.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.